Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kila binadamu ni mkosa na mbora wa yule mwenye kukosa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekaribiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi najua ya kuwa wingi wetu tayari tumejiwekea mipangilio ambayo tutakuwa tukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibadati mbalimbali ambayo tunatamani na tuna ile shauq tufikiwe na mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze kuyatekeleza. Lakini kawaida yetu inapofikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa tunapata uzito fulani katika kusimama katika tarawih, katika kusoma Qur'an, katika kuleta istighfar na kutoa sadaka na ibadati mbalimbali. Huenda ikawa huu uzito tunaosikia sababu yake ni kuwa tuna madhambi ambayo tumeifanya, iwe kwa kujua au kwa kutojua. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema, binadamu anapofanya amali njema huwa anapata nur katika uso wake na kadhalika anapata nguvu katika kutekeleza mambo mema. Kadhalika yule mwenye kufanya madhambi anapata giza katika uso wake na anapata uzito katika kusimamisha ibadat mbalimbali. Vile vile mmoja katika salaf aliwahi kusema ya kuwa nimepata uzito katika kuamka qiyamul layl kwa muda ya miezi 6 kwa ajili ya dhambi dogo ambayo niliwahi kulifanya. Dhambi dogo amelifanya na akasema kwamba alipata uzito katika kuamka qiyamul layl kwa muda ya miezi 6. Je, mimi na wewe ayuha al-akh, ayuha al-ukhtu al-karima, ni madhambi mangapi tunaifanya? Na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni siku 29 au siku 30. Huenda kwa haya madhambi tulifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukapata uzito katika kusimamisha ibadat. Kwa hivyo wasia wangu ayuha al-ahbab, sote ni wakosa, kama nilivyotangulia kusema, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Wasia wangu kwako wewe unanitazama, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba ya kikweli kabla kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jaribu ayuha al-akh, ayuha al-ukhtu al-karima, baada ya kusikia video kama hii uswali rakaa mbili, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe madhambi uliyoifanya, tauba ambayo hutakuwa na nia ya kurejelea katika madhambi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na biidhnillah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutukubalia tauba yetu na atakuwa ni mwenye kutupa tawfiq katika kufanya ibadati mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huwa wasia nimpenda tu kuwafikishia, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambaye ataiforward na kuishare video kama hii ajalie iwe ni katika mizani ya mema yake, yauma la yanfa'u malun wala banun. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.